Timu ya Simba Sports Club hii leo imetoa taarifa kuhusiana na golikipa wake Aishi Salum Manura. Unajua taarifa hiyo inasemaje? Baada ya kuchezea kichapo cha bao 5-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya hapo jana. Basi ngoja tu nikwambie. Maneno yamekuwa ni mengi, watu wakizungumza mengi kuhusiana na kupoteza kwa timu ya Simba hapo jana dhidi ya Yanga Sports Club, watu wakiwa wanasema ya kwamba kuna sehemu makosa yamefanyika, watu wamelaumu kwa kiasi kikubwa. Je, kwa nini mwalimu Robertinho mzee wa objective aliamua kuanza na Aishi Salum Manula na badala yake asianze na Ari? Sasa majibu yamepatikana hii leo. Sote tunatambua Aishi Manula alikuwa nje kwa muda mrefu, huku alitakiwa acheze kwenye timu ile ambayo ilicheza dhidi ya Al Ahly. Sasa mambo hayakwenda vile ambavyo kama yalivyopangwa. Kilichotokea ni kwamba Ali Salem ndiyo alianza kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly kwenye michezo yote mbili, huku tukishuhudia Ayubu akikaa nje pamoja na golikipa ambaye ametoka KMC. Hapa sasa ndipo ambapo maswali yalijiuliza. Simba ina takribani makipa wanne, lakini kwa nini waliamua kuanza na Aishi Salum Manula kwenye mchezo wa jana? Majibu ni kwamba kilichotokea jana ni masuala mazima ya kiufundi, namna ambavyo walimwamini Aishi Salum Manula kwenye milingoti mitatu huku akiwa na uzoefu mkubwa sana kwenye dabi. Tunakumbuka dabi ya pale jijini Tanga, Ali ndiye aliyedaka kwenye milingoti mitatu kwenye mchezo dhidi ya Yanga Sports Club, lakini hapo jana mambo yalikwenda ndivyo sivyo. Sasa timu ya Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram umeposti picha ya Aishi Salum Manula akiwa langoni. Zipo picha nyingine alikuwa na harakati za kudaka mpira mbele ya wachezaji wa Yanga. Baada ya hapo akaandika taarifa ya kwamba baada ya kuwa nje ya uwanja kwa siku 212, Aishi Manula amerudi langoni. Hicho ndicho ambacho Simba wao wenyewe wamekiandika kwenye kurasa yao rasmi ya mtandao wa kijamii. Baada ya hapo watu wakaonekana na comment wakitoa yale ya moyoni mwao kuhusiana na hichi ambacho Simba waliamua kukiposti. Sasa unajua watu waliandika nini kunako comment? Moja ya watu ambao walicomment kuhusiana na swala hili bwana linalomhusu Aishi Salum Manula ni Barba Gonzalez aliyewahi kuwa mtendaji mkuu wa Simba CEO. Yeye aliandika, admin content ya jana zimetosha, now let's move on to gange yajayo. Admin we post tu, mtu asikwambie chochote, mimi na kuhakikishia ulinzi. Huo ndio utani wa Simba na Yanga. Wengine wakaandika, hebu tupumzishe sasa, kila saa inatosha, tuna mawazo yetu sisi. Watu ndio walioandika, lakini wengine walicomment wakisema kwamba tulichojifunza siku ya jana, Yanga wapo smart sana sana linapokuja swala la usajili wa kocha na wachezaji, wako smart mno, hakuna janja janja. Wengine wanasema mashabiki wa mjia juu admin wao, endelea kuposti, usisahau na ukuta wa Yeriko jinsi ulivyoshambuliwa jana na Pacome. Hicho ndicho ambacho watu walionyesha hisia zao kuhusiana na mchezo wa jana, huku akiandika kuhusiana na Aishi Salum Manula. Ushindi wa jana wa Yanga umepeleka moja kwa moja kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tuandikie kwa upande wako, unazungumziaje kiwango kilichoonyeshwa na Aishi Salum Manula?